Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Sijaanza kuzungumza na kuomba please bonyeza subscribe button hivi kwamba tuendelee. Bado tunaendelea na William Yakutumba. William Yakutumba ambaye ni kiongozi wa Wazalendo. Ikumbuke kwamba Wazalendo ni muunganiko wa makundi tofauti tofauti ambao wameamua kujiunga pamoja hivi kwamba wapambane na M23. Lakini kabla ya hapa walikuwa ni makundi tofauti tofauti, licha kwa wote baadhi wao walikuwa na mawasiliano mazuri na wengine pia walikuwa na mawasiliano mabaya. Niseme wazi kwamba waasi walikuwa na mawasiliano mazuri na wengine walikuwa na mawasiliano mabaya. Ni vita tu vimewaweka kidogo pamoja, na ndio wao kwa wao katika namna moja au nyingine wamekuwa wakigusana gusana. So je, unajua kwamba pia baadhi ya wazalendo ni wasaliti? Kwamba nao pia wamekuwa wakihusika kwa ajili ya kula rushwa? Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. William Yakutumba anaendelea kueleza.
Mtakuwa mnatusamea sana kama tunazungumza imwa vitu vya visirani. Mtakuwa mnatusamea sana juu kuko watu wako wanapeleka maneno kutaka kupanike tu watu tu na kuogopesha watu. Na nitataka tu niwaambie bandugu yangu. Niliwaambia tena ya kwamba hivi vyote vitaisha, lakini sheria itabakia iko pale, watu watapita kwenye hukumu, watu watasamba, kisha masambo watu watahukumiwa. Sio tu wazalendo, hata wa FARDC, hata viongozi wa FARDC, hata wanajeshi wa FARDC, wowote watakayoenda tofauti na matakwa ya raia. Hata serikali ni raia. Tukisema serikali ni raia, tukisema wazalendo ni raia, watakao kwenda tofauti ya matakwa ya raia watahukumiwa. Nitaonyesha tena haka wa ndugu zangu wao wasaliti wanaosaliti nchi. Wasaliti hawako tu ngambo ya mkisema tupige wote, na kuna hata makundi mengine ya wazalendo itapigwa. Sio ya kwamba watu wanasikia tu tupige FARDC, watu bapigwe batoke, bapigwe batoke msiri Kivu. Muko hata leo hivi bazalendo ni basaliti. Kuko baadhi ya vikundi ya bazalendo bako basaliti. Mbona mseme bapigwe? Mungu anasema tu FARDC pigwe. Mimi siko ngambo ya FARDC. Na siko ngambo ya niko ngambo ya FARDC mwenye kutii sheria ya nchi, na niko ngambo ya mzalendo mwenye kutii sheria ya nchi, mwenye kutii sheria ya raia. Nitakuwa ngambo yake. Mimi kama guu FARDC hauko ngambo ya raia, hauko ngambo ya kutii sheria, na hauko mzalendo, hata wewe baba yangu sitaendaka ngambo yako. Na mashauri yangu siende ngambo moja, niko nashauri watu wote. Ninawakumbusha naona sisi wakati fro inavunjika ya Malinde, tunaenda tilia fro Fizi, watu wanajua pale kwa Mishimanga. Pale kwa Mishimanga tunaenda tilia fro pale. Tuko na ba marehemu Jackie pale. Tuko na ba mzee Oba Aya. Bana muita Majoro Potopoto, ba mzee Ja, ba mzee Toma. Tuko na bazee bengi pale. Tuko na bazee bengi pale tulikuwa nabo pale. Banzee Joker tuko nabo pale. Lakini wakati alikuja Majoro Agorowa, ile wakati alikuwa angali Majoro Agorowa, akaja kusimamia operation, alikuja na bakomanda Sani, bakomanda Funi, bakomanda Lufungulo. Balikuja pale, akakuja kusimamia operation pale yeye mheshimiwa Majoro Agorowa. Lakini alikuja anakula rushwa ya Banyarwanda, akauisha watu Fizi. Froi kabomoka. Na kama Froi ilifikiria kubomoka, aliyobomoa Froi ni Majoro Agorowa. Mimi niko pale, niko na silamu mikono. Wakati Froi inavunjika ya pale Malinde, watu wanatia Froi, Froi ikawa Sebele, Froi ingine ikawa wa Mishima anga, ingine ikawa Kubashikalango, ingine ikawa presque Makikonde, nafasi zingine. Leo hivi tunajiuliza na tujiulize, ye mheshimiwa Agorowa iko nani leo? Mwi Kongo leo, mguvernema ya Kongo iko nani? Na yeye alisaliti nchi. Wengi wanamjua Majoro Agorowa, walimjua. Alitumika sana huko kote, mama Rubirizi mawapi alitumika. Hivi leo iko wapi? Majoro Agorowa iko nani? Wakati ile alikuwa wakati ile ya Mobutu. Na ndio ilikuwa wakati ya ilikuwa wakati ya mzee iko pale Fizi. Na ndio wakati vita ilianzia pale. Wakati ya mzee Sofeleshi, wakati ya mzee Dunia na bazee wengine. Lakini leo wako wapi? Ni ndio ile ukiwa msaliti wa nchi yako ni laana unatembea nayo. Na hata kama wale wanaojitia kuwa wasaliti wanaokuwa ndani yetu wa FARDC wasaliti wale, ni lazima Mungu na sheria na haki ya nchi itawahukumu. Tujiepushe sana na vitu ambavyo vinaweza vikalete shida sisi na raia. Tupambane na adui, tupambane na adui. Hiyo ndio napenda kusema tu, na ninawaambia ndugu zangu hiyo. Banze Colonel Mandefu bako wapi leo? Na bako banani mwi nchi? Ba yeye huyo Majoro Agorowa, mdogo wake alifia pale Kurompwe. Ilikuwa siku ya tano, siku ya tano ndio ilikuwa pale. Tunaenda Fizi, tunaenda pigana vita, ilikuwa ya tariki 29 Mufizi mule. Akaenda tuuzishe huyo Majoro Agorowa. Alikuwa ngambo ya serikali, alikuwa hiyo wakati faki. Na wale wengine wasaliti ambapo wapo ndani ya serikali, wale nao ni lazima wataadhibika tu. Na wale wakijulikana ni lazima wafuatiliwe tu, hata kuuawa watakufa, hata kufungwa watafungwa. Me usijichukulie jukumu wala sheria mikononi, sheria ipo. Hata kama mtu anakosea, usichukue sheria mikononi mwako ya kuua mtu. Ni lazima uache sheria itafanya kazi yake. Asante na kushukuru, ni dola kubwa mara tena.